Mwanadada ambaye amejizolea umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni tu, siku mbili tatu hapa toka video imetoka, nazungumzia Zuwena, ya kwake Diamond Platnumz. Kuna huyu bibi ambaye ameigiza kama Zuwena kwenye video hiyo, anaitwa Rachel Elias. Of course ametokea kutrendi kinoma noma. Of course chaguo lilikuwa ni sahihi sana kulingana na maudhui ya wimbo husika. Diamond Platnumz akachekecha akili yake, mwisho wa siku akaamua kumtumia Zuwena kama video vixen ambaye amebeba uhalisia mkubwa sana, na kiukweli video imeenda mjini sana, na Zuwena bwana kajipatia umaarufu kila kona. Zuwena, Zuwena, Zuwena. Sasa bwana Zuwena, mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa mazuri, baraka zinazidi kufunguka. Mkono uliomgusa wa Diamond Platnumz umemsogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa hatua kubwa sana. Of course tunafahamu madili yameanza kutokea tofauti tofauti, lakini kuna hili hapa nikasema sio vibaya nikusogezee. Sasa bwana mwigizaji Blandina Chagula, wengi tunafahamu kama Johari Njia Panda, moja kati ya waigizaji wa kongwe kwenye kiwanda cha Bongo Movie, ambaye kwa sasa hivi pia yuko na kampuni yake ambayo inaitwa Lokoma Empire. Sasa bwana ameona sio vibaya ampe shavu Zuwena, ametrendi na sasa hivi anafanya vizuri, anahojiwa sana na vyombo vya habari kila kona. Ameonekana pia kuwa ni dada fulani mstaarabu, ni mcheshi, ana maneno mengi na nini, lakini pia anaweza kaigiza, anaonekana anacheka na kila mtu, sio dada fulani wa kukunja kujisikia majigambo mengi na nini, hapana, ni mtu fulani tu hivi ambaye yuko simple, anajiachia na anashare na watu tofauti tofauti. Sasa bwana Johari kupitia kampuni yake ya Lokoma Empire ameamua kumsogeza bibie kwenye kampuni hiyo ili basi wafanye kazi pamoja. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Johari Chagula ametoa taarifa ambayo inasema hatimaye Zuwena asainiwa Empire Lokoma kucheza Empire Lokoma filamu mpya Rachel Elias, na bado tunachukua wasanii karibuni, tunaendeleza tulipoishia 2023 hiyo. Haya bwana, ameandika hivyo Johari kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amepost hiyo video ambayo unaitazama hapo, yuko na huyo bibi ambaye anaitwa Rachel Elias. So amekula shavu bwana kwenye hii kampuni ya huyu Johari. Sasa hivi sasa tegemea kumuona kwenye filamu nyingine ambayo inakuja kutoka kwa kampuni hii hapo. Huyu Zuwena bwana kafanya vizuri kwenye video ya Diamond Platnumz. Johari kamshika mkono kamwambia njoo na Empire Lokoma tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo tutegemee kumuona sana kwenye maigizo pia, na kama hivi Johari kamvuta, pengine akifanya vizuri atazidi kuonekana zaidi na zaidi. Nafahamu hii ni kampuni ambayo inatoa tamthilia kubwa, zinafanya vizuri sana kupitia pale kwenye Azam TV, wamekuwa na tamthilia zao zimefanya vizuri sana, so inawezekana ikampeleka mjini na akapata mashavu mengine zaidi, akaonekana kwenye tamthilia nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinarusha. So pongezi kwa Johari pia kwa kusema amshike mwanadada huyo bwana. Si unajua tena tugawane mkate kidogo kidogo bwana, maisha yaendelee, maisha ndio haya haya bwana. Share fursa na wenzako, wape nafasi wenzako pia. Kama umeshaikuwa na nafasi kwa miaka mingi, umetengeneza pesa nyingi na maisha yako yako vizuri, kuna wengine pia wanahitaji nafasi, washike mkono, wapeleke mbele na wenyewe wapate kipato chochote kuendeleza gurudumu la sanaa, kuendeleza maisha kila siku, kuwapa fursa watu na wenyewe waweze kusaidia familia, ndugu jamaa na marafiki, maisha yaweze kuendelea, au sio? Subscribe hapo, comment, share, endelea kufurahia story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msasa kisasa zaidi.